How did you end up there?
One thing I'll say, bro, I did not deserve it. My son did not deserve it. I went through hell. I went through hell. Kama ni kidogo tu hivi nijiue. Kidogo, kidogo tu hivi. She wasn't go to Ruiru on my son's birthday. On our son's birthday, actually. So I was like, why are you going? Of all the days, not today.
What is so important?
What's so important? It's Kangi's birthday. It's today, man. Enda kesho, mi sikatazi kuenda, we enda, but enda kesho. Leo
They say stop trying to be friends with your child.
Yes.
You're not his or her friend.
No, no, no. You are the father. If you are a woman, you are the mother.
Marafiki ni Facebook, tafuta Facebook.
Uko Facebook huko. Sasa hii ni digital. Waingie huko watafanya mabeste wao, venye watafanya na wao wafanye na wao. Lolo.
You have been called gay.
Napata DM zingine weird. Bro, umepata DM weird hadi usingizi napotea.
Niambie.
We. We.
Men were DMing you.
We. Hao Wanigeria watatua.
We, wa Nigeria walikuwa na hit on you.
Hey! Pesa nilikuwa naambiliwa.
Kang'ethe. Students, students, students of Lessons at 30 with Dr. Ofweneke. Karibuni sana. It's another beautiful time, another session whereby the principal himself, Dr. Ofweneke, of course, and our lecturer for the day is already here, ladies and gentlemen. Asanteni sana. I mean, look at how many numbers we are. We're now above 70,000 subscribers. I'm being told by my team that we've been able, in a span of 1 month since Lessons at 30 started, we've been able to acquire 7,000 more students on Lessons at 30. And this can only be God, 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 God. One of my favorite preachers, Joshua Selman Apostle, says, in everything, it's God. From the beginning, it's been God. In the middle, it's God. In the end, it's God. And Lessons at 30 is about the impact that these people are having in your lives. So please don't feel embarrassed. Please get on your mobile phone, get on your laptop, whatever you're watching from. Feel free to comment. What lesson have you learned after this episode? Once we're done, just say, Mazee Ofweneke, this is what I've learned, this is what I've learned, this is what I've learned. Come into this. When you're putting this show on, when the notification button gets on, just know it's time for lessons. Pick a pen and paper for you to jot down what you're going to be learning. This is Lessons at 30 with Dr. Ofweneke. Share, subscribe, and hit the notification button. Let's get to learn together. I don't want to take too much of your time. I don't want to talk too much. As I've told you, today's lecturer on Lessons at 30, one of the biggest comedians in the region, a producer, a comedian, a content creator, a top MC, and this is the father of cross-dressing comedy in Kenya. Ladies and gentlemen, the one and only Shaniqwa, aka Kevatin, MC Kevatin.
Yay. Wola.
Welcome to the show, bro.
Thank you, sir.
Nashukuru sana.
Unafanya hata mtu afeel ni kama yeye ni mkubwa sana.
Bro, wewe ni mkubwa.
Mimi ni mnogoma.
Wewe ni mnoma.
Walai.
I remember when you first hosted me on Comedy Club.
Yes.
Hey bro, manze, nilikuwa na mlikuwa mmenipatia intimidation.
It's been a journey.
How did the Comedy Club start?
Comedy Club started. I used to act a show called Mheshimiwa, produced by Philip Bresson. So I acted Mheshimiwa. Then Mheshimiwa, I became so funny. I'm just saying, they told me I was funny.
Self-belief.
Yeah. So they told me, there's a new show coming. I'm planning. So Philip Bresson told me, there's a new show coming. I'm planning some big comedy in Kenya. And I want you to be part of that show. I was like, okay. Me, I thought it was a joke. Then kukaa kidogo kidogo, I received a call. Hello, I'm calling you from Insignia. Come, there's a new show. You need to come and sign a contract. I was like, God damn. Nidatoga.
Here we are.
Here we are.
It's starting to make sense.
That's how I started. I got to the screen, oh, now officially, because Mheshimiwa was an extra, all right? Because I was in this school called School of Media. There's a School of Media I used to nini in town. Then there's a guy called Moha. Moha was a part of the crew of the Mheshimiwa. So I used to ule kusumbua mtu, unajua, kusumbua mtu. Man, niiteni tu hata kidogo tu, niiteni tu. So one day akanipata kwa lift.
Ulimsumbua for how long?
Ilimsumbua for like let's say 3-4 months daily, 'cause alikuwa anakuja kuchukua extras shule yetu. So namsumbua, namwambia, "Man, mi ni mnoma, mi ni mnoma man, niiteni tu." Akaniambia, "Siku moja nitakuita tu, mi ni mnoma." So I kept telling him, telling him. One day atukwa lecturer wetu hakukam. So nilikuwa nimekaa kwa lift hapo, kwa lift nimeng'edhia tu, najiuliza niende Kayole, nilikuwa naishi Kayole, niende home ama nikae tu tao? Then he came, akaniambia, "Wewe unadu nini?" Nikamwambia, "Yes, nataka kwenda home, lakini uniite ile siku mtaikuwa na shoot, eh?" Akaniambia, "Ni leo." Nikachukua bag, tukaingia kwa lift, tukaenda, akanipatia set. Now this is the worst part. Set yangu ya kwanza nilikuwa napigwa kama mwizi.
Oof.
Ofweneke, I will tell you the truth, since that day today, hata movies zote nimefanya, eh? Nakwanga mwizi, mtu wa ghetto, kamtu hohehahe, nakuanga tu.
Mike mwizi.
Philip aliniambia sijai kwa mwizi, manda kwaje mwizi?
But why are you so?
Okay, kuna wasichana nimewaibia roho, if you consider that one. So basically Philip aliniambia utaifanya ati, 'cause me, let me tell you, me when I got to comedy and entertainment, me I wanted to be a cool guy, kina Mutuma huko, that kind of I get these big big brands, they endorse me. I'm all there, all over myself.
Nivea, Geisha, Dettol,
Yeah. Mademu ananiona naanguka huko na waokota. Tuko hivi, we wacha nipe.
Mwizi.
Philip aliniroga walai, na akaniambia utaipata character ingine, 'cause that's what fits you. You unaitwanga vizuri sana. And that's how it ended up.
Is it because there was somebody with that character at home that you related
No, imagine, no. I guess juu ya kulelewa kukaa Kayole sana na hiyo urui, unajua ile urui uko like, eh, nini.
with?
So nikaambia, "Wewe kuwa mwizi." Nikamwambia, "Ndio hiyo, eh, nikuwe mwizi?" Wakaniambia, "Eh, kuwa mwizi." Nilikanyangwa chini kwa matope on a serious note.
Ah.
Yeah, because it was a scene that scene was like the MP is coming to the ground, then I've just stolen something, so the people want to show the MP the insecurity venye iko. Nilikanyangwa.
So you are the example to show the member of parliament what is happening.
Yes. E.g.
Let me ask, for these 4 months that you kept on disturbing this guy, what was going through?
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
What was this push in you? What was this thing that was pushing you?
The hunger. You have the hunger. You are sure you want, I just want to be an actor. I want to be an entertainer in Kenya. The hunger itself, the moment you lose the hunger, you no longer exist. You'll never go to your goal. The hunger, you need to have that hunger.
Wisdom number one.
Yes.
Ndio hiyo lesson ya kwanza imeingia.
Imetoka?
Imeingia. Come on, that's deep. The moment that that's it, that's deep.
That's deep. That's deep.
The moment you lose.
Why on your face? You thought you are the only one. Kuna vitu deep. Yeah.
So you're saying the moment you lose the hunger.
The hunger. You need to have the hunger. So I was very hungry of fame. I wanted to make it. I knew I had the talent. You know I have the talent. For sure, for sure, I have the talent. Kama ni nyumbani, nikiongea tu kidogo mamangu anaangukanga huko. Anacheka. Babangu ndo anakuwa kichwa ngumu sana kwetu, na anaongea anacheka. Niko college. Hadi nikiinua mkono kujibu swali, mwalimu, lecturer ananiambia, "Kelvin, please don't crack a joke." I knew I have it. And sikuwa na other, unajua, the moment you have the, aya, let's talk about this. Eh? This is the room, right?
Yes.
There's only one door.
Yes.
And you need to get out. All right? So you'll make sure whatever, you can do anything you want to do for you to get out of through that, because there's no other door. So when I saw Moha, and Moha used to big up Moha wherever you are watching us from, Moha was the only guy who was getting extras. Hata si hakuna contract na sign, ni extra. I knew you are my way out. You are my only ticket. Singe joke na yeye. Nive sikuwa na pesa hiyo time.
So I used to nikamfinya, nikamfinya, nikamfinya hadi akanipatia role. Nikapigwa kama mwizi, nikalipwa 500, nikaenda home. Ulikuwa unapita kamera, si ni kamera, unapita hivi, unapata pesa pale, unaenda mtaa.
And how did it feel when you got that 500 shillings?
Are you kidding me? I was so happy.
Was it the money or the fact that there's something that
I just asked my, it's not about the money. Niangalia hiyo 500 nikasema hii 500 nimepata juu ya talent yangu. This is the first appreciation in monetary value, the first one, because of my talent. Because of my talent. Hii. Sawa. Sawa. I went tulikuwa ile box yangu nilikuwa na high school, nilikuwa nimehama nayo Kayole. So unachukua box za kitambo za high school zilikuwa na tu mifuko hivi.
Uko?
Nikaenda nikakunja vizuri, hata sikuitumia, nikakunja vizuri, nikakaeka hapo ndani. Nikasema you are a proof that I am talented. Weka tu hapo.
How long? Hiyo sotana ilikuwa hapo for how long?
Hii sotano ilikaa almost 6-7 months. Naiangalianga tu hivi until nilieka, basically nilieka nikajiambia hiyo utakaa hapo hadi siku nitaanza kulipwa vizuri. So in the seventh month after hiyo show, after kufanya hiyo show, ndio nikaitwa Comedy Club. So I was for the first time in my life nikaambiwa sign a contract. Nikauliza mahali pa pesa pako wapi? Nikafungulia hivi, kaambia ndio hii. Nikasema hii ni yangu. Bro, I signed, I went to the toilet. Nikaomba, nikaambia to God that the moment has come. So I was not wrong. Then I'm talented. Kama mimi nimesign contract, because by that time me I knew wale watu wanasign contract ni watu kina Churchill. Unajua kusign contract, ukiambiwa sign contract, you know, huyu mtu yes, huyu mtu already ashakuchukulia serious.
Yeah. It's a marriage.
Unaona eh? Ukiambiwa come sign a contract, you need your signature here, ID number here, naambiwa nikuja na indangwaje witness. Sasa nashinda witness, nitaita nani witness? Mabesto wangu wote ni wa ufala. Sasa hata sijui kama kuna signature.
Get a friend who can be a witness.
I know.
Get a friend who can be a witness.
Ah, man, I was so happy.
How did your family feel about this?
My mom was like, don't overdo. Mamangu anakuwa muoga. So mama, kwanza usihame Kayole. Kaa kaa huko. Usihame. Unajua kazi ziuisha.
Oh God.
Nikamwambia mama, siwezi kaa comfort zone. I need to move. Nikikaa comfort zone, sitai move. A mother is a mother. Aki usiende, kaa tu hapo. Usiende, kaa hapo. But I had to go. I had to move. Because the moment you listen to your mother, you know your mother will always be your mother. She's petty, yako tu, oh, baba, usiende, nini, nini. Alafu I'm the firstborn. Unaona eh? So my mom is like, this fame is coming at a very high speed. She cannot even, hata yeye hawezi keep up. Nikamwambia, I have to move. I have to go away from Kayole. All the way to Umoja.
Basi ungekaa tu.
Imagine mamangu alikuwa anakataa niende Umoja. Yeye akiocha anajua Umoja sana ni a very big estate. Ufai kwenda Umoja, kaa Kayole. Me, I went to Umoja. Na nikakomboa nyumba na nikaanza kuishi. Na nikalemewa na rent, nikikaa kaa kidogo. Tulifutwa na Comedy Club. Hapa NTV. Kuna mdosi alikuja akasema, I don't understand this show. Why is it on air? She was a lady. I never met her life. Nilisikia tu. So what Philip did, Philip, I'm sorry if you're watching this. Philip alituchukua, alikuwa na Noah. Noah the gari. Mimi, Alandos, Brayo, sasa nitoko Brayo, Alandos, Marvin ako Dubai, na Bundi. Tukawekwa kwa van, kwa Noah.
Noah.
Pale Tribeca ilikuwa, remember Tribeca?
Yes.
Ikapakiwa hapo, tuko nyuma tumejikunja hivi. Master. So tukakuja, Philip akatuambia, akapanda huko juu yeye, akapanda, akadila, akang'ang'ana, akang'ang'ana, akakuja akaniambia, now guys, It's a wrap. It's a wrap. So kila mtu namlipia hapa, unashukia na boot huko nyuma, boot ukiendanga. Tukapatiwa nini, bahasha, kila mtu akapatiwa bahasha, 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 sign hapa, rr, sign hapa, kila mtu kama ile pesa ulikuwa umebakisha unapatiwa yako yote.
So ameshuka kutoka juu.
Kuja akatuambia now there's a lady ameletwa kama head of TV, and what she says, she does not understand anything that we are doing. She doesn't get why this show is on air.
She should have asked lawyers.
I know, right?
Lawyers, yes.
Musambati, Musa, the Luhya land, man, we were very famous.
We loved, let me tell you, Waluhya tulipenda Comedy Club vibaya sana.
I know, right? Yeah? Musambati was very famous. And now, when a director said, me, I always say, big up to Philip Bresson. Philip Bresson told us, Musambati should be a person nobody will ever see that character. Because there was a time he said, si tutatute katoto kanakaa kukula tukaeke kwa show. Akasema, no, for Musambati to become as famous as possible, watu wasimuona. So wewe unajijengea Musambati wako kwa kichwa yako. Right? So the lady said she doesn't understand why this show is on air and this show should be scrapped out. She has better shows. Bro, you have no, hapo una say. My mom used to tell me since I was young, ile kitu huwezi fikia, wachana nayo. Deal na ile kitu unaweza fikia. I have my problems. My problems, I can solve them, right? But kitu kama hiyo ya kufutwa, kama time kama hiyo, huwezi fikia, huwezi enda kwa huyo mdosi, hata hujui ako wapi, wewe ni kuambiwa umeambiwa. So you had to swallow that. Tukapatiwa kila mtu kabahasha. Leo ni tarehe ngapi? Ilikuwa, I don't remember ilikuwa tarehe ngapi. So, wewe ni dhao ngapi? Dhao 5. Na wewe? Haya. Kila mtu bahasha yake huwa sign hapa. Fungua boot. Unaruka. Haya. Kabahasha. Naanza kuteremka OTC. Nikachukua mat, and that's how we were fired. Yeah.
At this time, what is going through your mind? Are you hopeful of the future?
Man, I'm confused. Yeah, I'm like, where will I go now? Then I start remembering my mother told me usihame, then nikahama. How will I afford? Hata hii pesa nimepatiwa, nitaikula for how many days? Where will I get the next hustle? Because I knew now I've become a star, man nigga. I've become a star. I'm the king now. Then watu nikienda kwa clubs nini nini, people used to... Now, let me give you a story, by the way. Kadogo, allow me. Just few Hey, hey.
You know, it's okay. Please, sir.
So one day, Westland, you remember the days when people used to party in town, eh?
Yes.
Nowadays, people are partying in estate because estates, they have big clubs.
Kilimani's and Kiambu Road.
Yes. There's a day Westlands was the changes.
Yes, changes, the Black Diamond.
Hata usiende mbali, changes. K-Trix, the DJ K-Trix, alikuwa na mix. Wakiwa na Klim. Cream.
The cream, eh?
Cream, si Klim, cream, cream, cream de la cream. Hiyo, huyo. So, hata nikwambie kitu moja. Kutoka kwa ghetto ni mbaya sana. I don't know why people who come from ghetto, Kayole, Githurai, all those ghettos, they feel like they... Yani uko like, hata ukipatiwa pombe, unaonja, uko like, mimi nimezoa zile mbaya. Nimelelewa Kayole. I don't know why tunakuanga na hiyo kitu.
Justification.
Yes. So, I've just become a star. All right? So Philip ametupimp, ametuweka vizuri. So you guys now are big. Comedy club is big. Ilikuwa imeshika that time.
Yes.
JB was the host by that time. So Philip is like, you're going to make appearance. Tunajua appearance ni nini? Going to make appearance. So muvae vizuri nini? Akatubuyia hadi nguo. Philip was very serious with us. The three boys akatubuyia nguo nini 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 nini. Hey, mko sawa. So and then Westlands. Na msilewe sana. Kidogo tu. Ai. Mimi ni nani? Kayole. Kayombo tole. Nikaenda nikajieka. Nikajieka. Hapo ndo nili lose it. Alafu Ktrix, aki Ktrix, Mungu asiwahi kusamea. Ktrix akanitolea kitu. Na akaniambia ni high grade.
Nikamwambia, mimi unajua wewe unanitambua ama unanisikianga wewe? Mimi ni mbaya. Wewe Ofweneke. We.
Alikuwa ameenda high grade.
Aliambia unauchunge. We uchunge sana. Uchunge. Nikamwambia mimi ni nani? Kayombo Tole 1960.
Kayole.
Uniambia nini?
Takataka.
Nimeona vitu mingi. We.
Bro, uliziona.
Nilipatiwa. Sasa akili yangu ikaniambia twende choo. Twende choo. Twende kwa mkutano. Kwanza tukae tufikirie what do you want? Nikakaa choo nikafunga. So nikaweka mikono hivi, nikainama hivi. Alafu nikainuka. Kumbe nainuka after 3 hours. Inuka after 3 hours. Na sasa ni mlango imegonga na bouncer. Bouncer amegonga, akagonga mlango ikafunguka. Akaniambia nyinyi master wa gani ya nyinyi? Nikainuliwa juu kama karatasi. So nimelala hivi juu. So unajua mabouncer ni wawili. Kuna mmoja ameshika miguu na mwingine ameshika hapa. So napita watu. Niko sawa. So, niinuliwa juu. So niko juu. So niko juu naangalia wasee nikiteremsha kwa stairs. Naenda kutupwa. Naenda kutupwa nje. So niko juu hivi naangalia tu watu. Hello. Niko poa. Niko poa. Msambati. Niko sawa. Maninja wakanirusha nje. Hua. Nikaambia huyo watchman alikuwa hapo nje, nikamwambia baba tukae naye hapa kidogo. Akaniambia jiwekelee hapo. Tutaongea. So I stayed there the whole night. Nikalala hapo. Asubuhi 6 a.m. JB akapita akaniambia, "Ai, msanii." Nikamwambia, "Eh." Nini baya? Unaweza kuwa na 6 step hapo kidogo nikuonyeshe. Akaniambia, "Eh, shika so." Kaambia wazi, hiyo ndio ilinipatia fare hadi Kayole. Niko nimebeba kila kitu, simu, nini, everything. Na niko na ka jacket fulani kampya nilikuwa nimenunuliwa na Philip. So those were some of the new challenges I had when I became a star.
Hey, big up to K-Trix. He needs to come on the show.
Katie aliniwarn. Aliniambia tu wakiwa na cream. Though hao watu wawili ni wabaya. Waliniwarn. Actually mimi ndio nilikuwa mbaya because they warned me, wakaniambia, wewe hujui nini wewe. We, ujisiwe jipiga kifua kama hujui kitu ni nini. Kwa maisha yangu hata hadi wa leo, that was my last time hadi wa leo. Naonanga nasikia naionanga naanza kutetemeka hivi. We cheka tu wewe.
Bro, tulipe hivi.
Nilibebwa kwa kama karatasi. Unajua wazee ni wakubwa. So ameniinua juu, watu wa huku chini wananiangalia tu. Niko sawa. Niko sawa. Niko sawa. Na hadi mabeste wangu na tulikuwa nao. Waka like, rada. Anyway, yeah. So I learned a lot. So, and you have to go through these things. Sometimes, when you become famous, when you at a younger age, how old was I? I was 23, 25. So it comes with a lot of excitement. Unasikia niko make it, and you're so far away. You don't, hata hujafika hata even half the journey. So that's hiyo ni kitu ilikuwa inanikula akili hiyo time.
So you're a firstborn.
I'm the firstborn in my family. We are three.
Three.
Kelvin, there's Moses, and there's Aaron.
Were you that strict, or are you that strict firstborn?
No, I'm not. I just let my siblings waishi, kila mtu aishi maisha yake. I don't want to be a, I don't want, well, why should I be strict though? Kila mtu aishi maisha yake. Actually my brother, my second born brother, amefanya ruracio juzi na mimi sijafanya ruracio. So I told him, bro, if you like, twende kazi, I will support you. Let's go. Let's do it. Why should I be strict now? Kwani mimi ni mama yake? Ama mimi ni babake? Hata babake hakuangi strict.
Oh, your father is not strict.
No, my dad is the biggest comedian in this world.
You almost call him a joker.
I know, right? Mr. Edward Mwangi should be very careful.
Yeah, so he is the comedian of the house. Yeye ametufunza to live the way you want. Just be free. Hii dunia iko na lot, anatuambia hii dunia iko na lot of stress, iko na lot of things going on. If I become stressed to your life, utajisaidia aje? So anatuambianga be you, just be you. Make sure you are being you. Don't compare yourself with someone else.
Walk your journey.
So hata venye my young brother alifanya ruracio yake, my dad called me akaniambia, whatever I'm going to tell you right now as a firstborn, remember what I've kept telling you, don't compare yourself with other people. This is your brother. Your brother is having ruracio. You have not done ruracio. And I don't blame you. I don't blame you. All I need is you to support your brother. And I was like, Dad, that's not a problem.
But after the phone call, after that phone call with dad.
Yeah, I sat down, asked myself so many questions. You have to. It's human enough.
Yes.
Yeah. So I had to ask myself, Mungu uliona tu na venye nilikuwa nimeanza vizuri. Ukaona tu ninyongee tu. But it's me. I have to be me. It's my journey. Hatuwezi fanana.
It's your journey. It's your journey.
We cannot be the same.
It's your journey.
It's my journey. And the moment God will, October, I'm doing it. October, I'm doing it, bro. God willing, inshallah. Mungu akisaidia.
October, you're doing your ruracio.
I am doing it. Because time ikifika, mahinda makinya, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka. Nĩ Ngai, Ngai tondũ Ngai nĩ augĩte mahinda makinya nĩ makinya. When God says it's time, it's time.
When it's time, it's time.
It can take 10 years, but he'll make sure you are alive to see that moment. God will always make sure you, alafu God will never give you something bigger that you cannot control. Kuna watu Ofweneke, do you know kuna watu wana go through bigger things? Like bigger things. And they have nothing. They have zero. They don't have money, they don't have faith, they don't have anything, but God amepatia kitu kubwa. And they are surviving. They are still surviving till today. Now ukiwauliza how do you survive, they cannot even explain. They cannot. But they are surviving. So the moment you go through something, bro, the moment you go through something, just know there's someone going through a bigger thing than yours. On the same line, but bigger.
So don't walk around thinking that you're alone fighting life.
No, no. And then you start saying, oh God, why me? No, no, no. You're even in a better place.
Enjoy the process. Enjoy that it's you.
Enjoy the because the results
Come on.
will make you even cry. Ukishamaliza hiyo tu, hiyo struggle tu, maliza hiyo struggle pale mwisho. I have seen it personally. I'm not talking out of ati nini ama nini. It's something I've gone through, and I've gone through hell to the darkest places and came out. And the results, my goodness, look at me. The results.
You wake up one day and realize, oh shit, Kevatin, it's now you and your son.
And me. Yeah. Yes.
It's you and this kid.
And Kangi.
And Kangi.
Yeah.
Yes, tattoo.
Kangi.
Oh. Yes, I have Debbie as well. How did you, because I'm pretty sure as a man, the first question in your mind was, Kevatin, how did you end up here?
Yes.
How did you end up there?
First of all, one thing I'll say is that, one thing I'll say, bro, I did not deserve it. Kila mtu anakuanga, every person anakuanga na nini yake, anakuanga na faults zake. Si ati me I'm an angel, I'm a saint or something. But I did not deserve it. My son did not deserve it.
What was your fault?
If Naomi is the mother to Kangi, if she's watching, we did not deserve. We did not deserve it. Sawa, mimi am a grown up. That kid did not deserve it.
That's why I say till today. Sitakai kufanya interview kuhusu hiyo story. But that kid did not deserve it. We did not deserve it. I went through hell, my brother. I went through hell. I went through hell. Kama ni kidogo tu hivi nijiue. Kidogo, kidogo tu hivi. I was seeing my world coming down, scrambling down. But I did not deserve it. I did not. Hata kama nilikuwa mbaya aje. Waya, wachana na mimi. Hata wacha niache kujiongelea. It's not about me. That kid did not deserve it. I swear that kid did not deserve it.
What is it that you ignored? What is that red flag that you ignored? You saw it.
I saw it.
Your intuition kept on talking to you. Kevatin, wake up and watch, see what I'm trying to show you.
Yeah. So basically what happened is that she got those midnight calls. And that was after nime organized job, because she was a housewife. So nime organized job. Then kwetu tukafutwa KTN. I was in KTN by then. Tukafutwa. Then now she was now the richer one now. I don't have money. I don't say she did it because of money, but that's the reality. Those midnight calls. I'm just sleeping, then I just wake up, I just find her chatting with somebody and talking. I was like, ah, ni best tu wewe naongea. But nikilala kitu niambia, hii kitu usipoichunga itakuletea noma. Then 9 2020, my son's first birthday, we were going to do a bash at my friend's place. Then she was called in Ruiru. So she wanted to go to Ruiru. Okay? Are you getting me?
I'm getting you.
She wasn't to go to Ruiru on my son's birthday, on our son's birthday, actually. So I was like, why are you going? Of all the days, not today.
What is so important?
What's so important? It's Kangi's birthday. It's today, man. Enda kesho. Mi sikatazi kuenda, we enda, but enda kesho. Leo so I convinced her, akakaa, but she was akuwa anataka tu kuenda. Don't enda. Enda. Then those are the things nilikuwa na ignore. I didn't know. I didn't know. And some other things I can't say on air. Allow me not to say. So basically, we did not deserve it. That son, that boy did not deserve it. Then God, he is living a very good life right now. He is safe. And ako sawa. Sahii ako shule tunaongea. Nimemlipia school fees kutoka hiyo time. Nimempeleka baby classes na daycare na daycare zote.
Baby care, daycare, zote.
Na siwezi kuambia mahali nilipata pesa. Na nakwambia kuna watu na going through things in this world and they can never explain.
Are you bitter?
I am not. Basically what happens is that me forgive. Hata mamake sisi uongea naye DM tu kwa Instagram. Sinanga ubaya, nishamforgive. Because if I don't forgive, who will ever forgive me for my sins? I am not a saint. Yeah. I'm just saying, yeah, so that you are forgiven.
So forgive so that you're forgiven.
She's human. I am human. Hata mi niko na makosa yangu nimefanya, si ati I'm a saint. Hata yeye akakuja akayapa, atasema makosa yangu. Unajua, eh? But you forgive them. So that hata wewe ile siku utakosea, you are forgiven. Ame move on, ako na familia yake mpya. Me, I have my own family. And we move on.
When was the last time she ever saw Kangi?
It's been long. It's been long, and I'll say the truth because the truth will set you free.
True.
It's been long because the last time ilikuwa birthday ya pili. Okay, after memwacha birthday ya kwanza. So she kept saying, oh, nitakuja, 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 naambia mtoto. Then mtoto kidogo kidogo aoni mamake akuji. So I called her, I called, you know what? Stop coming. Stop keep telling me I'm coming, I'm coming. No, stop coming now. Now stop.
Yeah.
Stop. Kwa sababu the moment ulileta huyu mtoto ilikuwa ni kama mtoto alikuwa analeta traffic mahali. Kuna mahali mtoto alikuwa traffic. Sasa ametoka. Si traffic iko sawa? Wewe si usonge.
And she couldn't wait for that statement. She couldn't wait for that affirmed statement.
She couldn't.
I told her, just move. Go. Go. Tuko sawa. Au hata hatuko sawa. Hatuko sawa. Lakini nilimwambia wewe enda. Unajua lazima mwanaume uji.
Mwanaume usema yuko sawa hata kama yuko sawa.
Hatuko sawa. So, enda.
So it's just been how many years now?
5.
So it's just been you and Kangi.
Me. Me. Me personally.
It's just been you.
Karishizo mashizo mimi.
My nigga, my nigga.
Na Kangi. That's why niko na tattoo yake. Kangi. Nikatoa pampa lakini akatoka upupu. Wey.
That's ni wako. That will tell you a lot.
Huyo No.
You should have asked your mother.
Nilimuuliza. Akaniambia, wewe uko unanukisha hivyo. Unajua, mamangu pia nilimpeleka ocha ile kutembea. Mamangu akaniambia, hii, hii. Kaka nikanukia mno. So tulikaa na yeye. I could not do content, bro. I could not shoot. I could not do anything. Because akilala hujui ataamka saa ngapi. I didn't I had some techno phone. I shoot vizuri. Nikaona mimi nimeisha.
This is it for me.
This is it. But if naisha juu ya mtoto wangu, and then he's very handsome. I was looking at him and sleeping. I was like, wewe tuko sawa, tusonge wewe. Unajua unaweza kuwa na mtoto anakaa hivi kidogo. Unaangalia unasema, wewe, niko na shida.
Nitureke moto yake.
Alafu niko na hiki kitoto hapa.
Kisura baya hata kiwezi fanya advert.
But watoto, bala watu wakikuja kumuona wanasema ati, oh, wanasema, hello. Unajua? Si tutoto tusupu. Like, anyway, sawa. So,
What for these 5 years? Because it's very rare in many cases, we only know cases of single moms.
Yeah.
We don't know cases of single dads.
Single dads. And they are there.
And I want to really appreciate my father as well, because he also watches the show.
Okay.
Because for around 3-4 years, tulikuwa tu mimi na yeye until my dad remarried.
Oh.
Because me mother wewe afadhali wewe alingoja 1 year, mtoto wake 1 year. Mi madhangu 1 week after my birth.
Oh.
Kaenda. Kaishia.
Pole, man. You and Kangi the same, the same.
Imagine. So what have you, because I'm pretty sure that a lot of single dads were watching.
Yeah.
What kept you going on? What kept you going on?
I used to tell myself, huyu mtoto ana makosa. Mimi naweza kuwa mimi nilikosea labda. Maybe mali yako mama yake anasema semanga, you deserve it, you did this and this, maybe. But huyu mtoto amekosea wapi? Then I'll be, if I revenge, I'll be the worst person. If I revenge, I'll be the worst person. So I used to tell myself, I used to write somewhere, nilikuwa na ka notebook, every day nikiamka, hold the bull by its horn. Hold the bull by its horn.
Every morning.
Every morning. Hold the bull by its horn. Hold the bull by its horn. So I moved like that, I moved like that. Anaamuka asubuhi, namwambia utakula mayai. Kaka, shika. Siwezi kosa mayai, siwezi kosa pesa ya mayai. Saa 7 na nini nini nini. Then I had some few very supportive friends. I will not forget to mention that. They were like, their wives were like, wewe uko wapi? Niko home. Leta mtoto akule, nimepika chapo, leta nini akule. Leta mtoto kidogo kidogo napiga. Leo tumepika kuku, leta mtoto akule. Nini nini hivyo. So I was not all alone at me alone. They had friends who used to call me, mko wapi, nini nini. Then sasa kutoka hapo tunarudi kwa nini ketu. Kakun.
Najihumble na hapo.
Sasa hizo nilikuwa nimechotwa kila kitu bro. Nilikuwa na seat, leather seat ikachotwa, nilikuwa na TV ikachotwa, ni kila kitu. Niko tu na bed peke yake. Na niko one bedroom. So nilikuwa naona hakuna haja ya bedroom. Sichukue mattress niweke sitting room. Nikabuy ka TV kengine. Unaona ile wimbo ya nini? Daddy, ton, turu, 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 daddy.
Baby shark. Do, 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 do.
Che, sha, su, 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 halale.
The trauma, my guy.
Hey, Ofweneke. Hiyo ngoma nimeisikia. Hiyo ngoma nimeisikia.
Hiyo ngoma, hey, hata usifanye nimwage machozi, man. Hiyo ngoma nimeisikia, yani nimeisikia, I could not listen to anything else because alafu that moment ndio nini ilikuwa imetokea, the Tom and Jerry the movie.
Yes.
You know the movie, eh? The reality one. Manze alikuwa na play back to back, back to back, back to back. And you know you cannot do anything right now. Hata wewe, your TV, uliwatch TV yako mwisho lini?
I'm not in control.
You're not equal.
Watu kuja kwangu sikuwa in control. Nakuwa nisha give up.
Bas. Shakrukru nilisikia.
Asubuhi na mchana.
Oh my goodness. Man, and I'm like, kwani kachoki? Kanaiweka repeat, repeat. Na ukiguza na unajua anaweka na anaenda.
Kanya.
So anaisikia akiwa kwa neighbor. Uguze ati utoe tu. Unasikia mlango kurukushu. Ah, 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 baba.
Chakuru.
Shukurukuru.
If she was to come right now and wants to see the kid, are you going to allow her?
Yeah, mamake ni mamake at the end of the day. Hiyo ni kitu moja sitai mnyima. Right now I am in a relationship, a good one. We thank God for that. And the lady I'm dating right now, she's treating Kangi like her own. Kangi is having the best time of her life. Yeah. By the way, that lady should, anafaa apige makofi. Mpige makofi.
Pigeni makofi nyuma ya production.
Yeah. Because Kangi is having the best time. Kangi has started calling, ameanza kumuita mom. She's making sure Kangi anaenda shule at the correct time, anything that they need in school, anything that he needs, akigonjeka, anapelekwa. Yani,
She has stepped in into that role.
in properly. May God bless her wherever she is. God bless her. God bless her. Not so many people can do that. What she does, mimi ndo niko kwa ground, mimi nakwambia.
True. True.
Yeah, that's what I'm telling you. Remember what I said. You can go through hell, but the results, you will love them.
Results.
Mi nakwambia, mi naishi mzuri ba mwangu. Ah, mi niko sawa. Hata mkitaka kuiba wewe mumuibe pia. Lakini Mungu hawezi ruhusu. I am in good hands.
She's an amazing woman.
Ah, mashallah. Nashukuru God. The moment kwanza unajua wewe umekuwa kwa hii situation. Ukipata mtu anapenda mtoto wako kama wake. Okay? Ana fit in, anaingia kabisa. Ana make sure you are okay. Leo nilimwambia I should, jana usiku nilimwambia I should go to an interview. I had the thing I told you, the accident. She took me all the way to Mwea in the middle of the night. Made sure nimeamka, nimeoga, niko salama. Nimeenda kinyozi, nini, nini, nini. Then niko sawa. Kumbe mnasikianga hivyo.
I have a woman in my life. There's a queen in my life.
I know.
She's called Mrs. Sunday.
Yes.
This woman took me in when I was around 5-6 years. And that is the mother that I have known until now.
Now, let me tell you a story. How I met my current woman. I was so broke. I was still going through the same thing. Eh? But nilikuwa nimemaliza, nilikuwa nimepata deal. Nilipata deal moja safi ya EABL. I used to nini, Senator Keg.
For Senator, I remember.
Yes. So nikaanza kuamka saa vizuri, nikaanza kusikia mzuri. Then deal ikakatika. Aya, mimi wacha niongee tu kweli, mimi hukunywa pombe. So I just came to my local, then saw this brown woman, she's so beautiful. Mi sijanyolewa for like 3 months, so niko na mandevu huku kila mahali. But I was like, ah, mi bado I still look good, god damn. Then niko na wanakunywa vitu expensive kidogo. Na mi pesa niko nayo ni ya keg 50 50 50 50. So niko na 300.
Zile keki sita.
300, 300 ikiisha mota.
Takuwa nishalewa.
Nishalipia mtoto daycare, kwa hivyo ni kwenda tu kuchukua mtoto na ni buy supper. So after 300 niko na mia ingine mbili ya supper. And I want this woman.
You know that thing inakuita tu nakwambia, "Ai, hapa nikitoka hata kuchukua bila hata namba, seriously, au hata mimi nitakuwa nimejiangusha." Na ashajua nishe namwangalia sana. Guess what I did?
What did you do?
I went to the club where they sell keg. Nikawaambia nitafutie can empty. Can ya White Cap empty. Hiyo kikombe yangu ya keg mwaga ndani. Shika 300. So ni keg ngapi? Sita. Kwa hivyo nitakujia can sita. Na hii story ni kati yangu mimi na wewe. Madam akaniambia, Shaniqwa, ni sawa.
No, beshi.
So nikarudi kwa meza mahali wako na can.
Your white cup.
Yes.
Goddamn. All right, hey ladies.
Ai.
My name is Shaniqwa.
Ale. Hadi wale waaminingi. Nimwambiaga hiyo story ya amini. Hadi best yangu alikuwa hapa kana akasema, kwani uko na mama? Hizi White Cap ni mingi sana. Niko naenda na kio keg nakuja na can. So, okay. Oh, wow.
You can't share ours.
No. I'm good. I'm good. Do you want anything? Sasa kwa roho niko like, sema no, sema no, sema no, sema no, sema no.
No, we good.
No, I'm good.
Okay.
Yes. Mungu, Mungu, Mungu nakujanga hivi. And that's how I got her number. We started talking, nini, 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 nini. And then she loved me mostly because of how nimelea Kangi na adabu. Unajua kuna kulea mtoto na kuna kulea mtoto na adabu. Mtoto wangu venye alijua kutembea, Kangi venye alijua kutembea tu hivi bila kushikilia meza. Alijua akimaliza kukula sahani inafaa ipelekwe kitchen automatically.
So anatambaa na sahani yake.
Anaenda nayo hadi kitchen. Number 2, wageni wakikuja, you treat them with respect.
Na usipupu.
Don't shikilia. We all know what will happen. But no, lakini hiyo ni joke. So treat visitors with respect. Waheshimu. Ujeenda mahali unaambia na mtoto, anaambia mamake, mama, nataka kufunya anko. Mamake anakuambia usimove, atakasirika.
Tuacha kuchape tu.
Wacha tu akuchape.
Ukitaka kuchape ataka.
Ala mwekeo chakula, mtoto anasema nataka kuingisha mkono kwa, you have never been in that situation? Me, I have.
Mimi sipendangi ujinga. So I rarely go to people's houses.
Ama mama unaenda kwa nyumba, mtoto anaanza kurukaruka kwa meza. Meza mnakulia, anarukaruka kwa meza.
Ati stop.
No. Nani? Kangia imeijaribu. Unaona ego. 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 Venye ego huteremka hivi ikiona kashui, ka chicken, ka chick. Venye ego kwe, hui. Hivyo ndo alisikia.
Kia.
Regi. Hatungoji ati watu waende. Tumalizane saa hii, saa hii. Saa hii.
Drotire time.
Gutire time.
Ukai.
Uka. Ti, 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 ti. Na usijaribu kulia, rudi huko.
Shakuru.
Yes. Na si kumkalia, ni venye I want him to be a respectable man in the society. I want him to have the best behaviors.
Come on.
Atadeal na watu wengine wabaya sana in life. Kuna mahali nitafika nitamwachilia tu ataenda. But I want him, kabla nimwachilie, I want to bring up a man who will be good in this society. Mtu ako na heshima zake, mtu anajua the wrong and the right, na anajua babangu alinifunza nisiwahi hivi, nifanye hivi. You see, kuna kulea mtoto na kuna ku bring up tu mtoto tu. Lea mtoto wako na adabu. Anajua tu this is bad manners, this is good manners, this is how I should talk to people who are grown, who are the older, the elders. This is how I should talk to my peers. This is how, lazima agrow akijua. Na wacha nikuambie kitu moja. This I'll tell you, because let me talk to the camera. This one I'll say it. Watoto wanaharibika sana of late. That's why we have very funny, funny cases in this town. Ofweneke, kuna watu wanadekeza watoto sana. Oh, love your child. Hakuna mtu amekataa.
Yes.
Love them. Lakini kuna boundaries.
Na the moment usipoweka hiyo boundary, hata yeye hata kuheshimu kama baba.
They say stop trying to be friends with your child.
Yes.
You're not his or her friend.
No, no, no. You are the father. If you are a woman, you are the mother.
Marafiki ni Facebook. Tafuta Facebook.
Uko Facebook huko. Sasa hii ni digital. Waingie huko watafanya mabest wao, venye watafanya na wao wafanye na wao. But right now, if you have a child, if especially, let me not fathers, single mothers. Single mothers, please.
Come on. Speak to them.
Please, akiwalai. Naomba tu single mothers, msidekeze watoto sana. Ati baba, mtu ameko 23.
Papa.
Baba. 23 unaita baba. Hata mamangu anaita keri gakwa, namwambia hapana mam, niko that kitu. Gakwa ni kanini, wewe gakwa ni kitu kadogo. So anaita keri gakwa, namwambia mam, usiwezi nita keri gakwa. Na niko na kipiki kubwa kiko hapa.
Kina pupu.
Kina pupu. So single mothers, kindly, mnafanya kazi poa, first of all. Number two, msiwadekeze sana, especially boy child. Kadem, hata mimi niko na kadem, lakini kuna I know how to discipline her. Kangi tunapatana kama wanaume wawili. Kadem, there's a way you unamnyima some things because amefanya hivi nini nini. But boy child, if you're a single mother watching this video right now and you have a boy in your house, usimdekeze sana. We are losing our men, bro. We are losing our men. And no, we are not losing because of anything. I love, there's a character Terence does, kaboy ka madhe aliniambia, madhe aliniambia.
Kababa your mom or something. Yes.
Kadevi. Kadevi, madhe aliniambia. Exactly. I love that character, but Terence, napenda hiyo character. Hiyo nimaliza.
It's because it's so true.
Because yes, that's the reality. That's what's happening. Single mothers, please, boy child, msimudekeze sana. Unaharibu. Unachoma. In the next few, hatutakuwa na wanaume.
As we get into that, after the likes of Akina Nyengese back in the days, you came and now you took cross-dressing comedy to the next level, modernized it.
Yes. Modernized it. Yeah.
But you faced a lot of fight with that character.
Ah, oh, lolo.
You have been called gay.
Why are you gay?
Why are you gay? Pepe Nzima.
Yeah. Na kutupa job.
I'm here for the story.
Now, I started cross-dressing and I became very famous. My star ikashine. But now, mshahara ilikuwa tu ya KTN peke yake. Sipati majob za nje, influencing and nini. Because I went to, I don't know, like 10 board meetings. And when you get inside, they're like, wow, Shaniqwa, Akimi, I love you. Oh, kwanza my children. Oh my God. Mimi nasema, hey, baby yangu hata anashinda kuangalia. Nini, nini, nini. Anyway, let's get to the board meeting. Okay? Hey, yeah, so, yeah. So you sit in the board meeting, the mdosi comes. Okay, this is Shaniqwa. Hey, you look different. Eh? But anyway, okay, let's do this. Anakaa chini. So they are board meeting iko kumenyamazwa nini nini. Every time when a boss is here, kuna kamutu kanakuanga hapa kando. Kamutu, kuna, every board meeting kuna kuwa na kamutu kanakaanga hapa kando. So I am telling you, every time they love you. They love your content. Kamutu, after kila kitu imediscussiwa, hadi umepatia, nimekuja na laptop hadi nimpatie na presentation, how I'm going to market your company, what these videos, I'll do them like this, nini statistics, nini, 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 my engagements like this, nini, nini. Kamutu kanasimama aka. Ah, now Shaniqwa, akimia person I love you by the way. Ah, wewe unakuanga mfane. But our clientele and your cross-dressing kidogo ni kama itakuwa ngumu. What do you think, boss? You think it's going to be, hey, kwa sababu, can you do it without cross-dressing? I'm like, but people don't know me without the The brand.
The brand that you're buying.
By then I was not doing Karishizo, I was just doing Shaniqwa. If you want your brand to go there, you need Shaniqwa. Shaniqwa. Not me, not Kevin. You need Shaniqwa. Hai, basi itakuwa ngumu kidogo. Me, I think, boss, maybe you can try to some other time, not now. Okay, boss asema, okay. Shaniqwa, thank you for your time. Eh? We will get in touch. They will call you. Eh? Then we will. Na job inaenda hivyo.
Because of the character Shaniqwa.
Because of cross-dressing. And right now, things have changed. Kinuthia is doing it full time. Kinuthia tumeenda board meeting. Kinuthia anakujanga hivyo. Kinuthia goes to board meetings like that. Na napata job, na napata ma deals. Mi yangu ilikata. I even told Kinuthia, shika mkono. Take it. Mali utaipeleka.
Nimekubariki.
Le, kama ye, why, if it's working for you, bro, do it. Mi kwangu ilikataa. Nachekesha tu watu, nalala njaa. Nachekesha watu, nalala njaa. Wewe unachekesha watu na una make pesa. Move with it. Usiwahi kuamilia kitu. Si yako. It's not yours. Hey, let it go. People keep telling me, oh, well, you are the nini. No, I'm not. I am not. I don't own it. Everyone, hata Obinna alikuwa na cross dress. Eric Omondi alikuwa na cross dress. Terence alikuwa na cross dress. Okay, but though mi nilianza, yes, katai. But if it's working for you, I don't own it. Why? Sijui mbona watu wanaona ni kama mimi ndo na own cross dressing kwa hii dunia. Tyler Perry amekuwa akifanya Madea.
Cross my dear.
If it's working for you, do it, bro. Me, I don't own it. Na usifeel iko uko na mzigo. And people should stop DMing me and texting me and commenting.
No.
Wewe, kwanza kwa nini za watu wengine? Oh, Shaniqwa is the nini? No, I just did it because it was my time to do it.
It was your time.
It was my time to do it. And God, yeah, time.
I love how you keep on talking about time, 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 time.
It was my time because God ndo alijua utaifanya hii time. Maybe hata nilifanya hiyo time ndio mtu mwingine kama Kinuthia asaidike. Labda huwezi jua mipango ya God. Mi haikunisaidia as much. Nilikuwa nalipa tu na KTN, yes, katai.
Kuna mzigo, uliwahi pata mzigo ya kujidefend your sexuality? That guys, listen, Shaniqwa is just a character. I am straight and I prefer women.
I've been saying that in so many interviews. I've been telling, kwanza when Shaniqwa was at the peak, I was going to every interview. Naambia kabla tuanze interview sasa niseme kitu.
I'm a gay.
I am straight. Mimi na wasichana tuko hivi. Stop it. Napata DM zingine weird. Bro, umepata DM weird hadi usingizi napotea.
Niambie.
We. We.
Men were DMing you.
We. Hao Wanigeria watatua.
You've been
Wanataka kunimaliza.
Wait, wa Nigeria walikuwa na hit on you.
Hey! Pesa nilikuwa naambiliwa.
Kang'ethe.
Wacha akangede, saa Mwaura.
This part of the story you have never told me.
Roy Sambu, I've never told people. Roy Sambu naambiwa, man boy, how are you? We have dollars.
Come.
Hey, come. There's something about you. Naambia there's nothing. Hakuna. Setani na sikupendi. Na roho yangu ikupendi hata kidogo. I've received calls. I don't know where they get people's numbers. Na venye namba yangu nimeificha. In the middle of the night, hadi unapata itangwaje insomnia. Unakuja kulala saa 4 asubuhi hapo.
Juu umekatiwa usiku mzima.
Umekatiwa man. Hadi nikasema, mademu sikia fiti. Unaanza kuambiliwa madola. Wale watu wanatumia hadi picha. Wanakutumia hadi picha ya pesa kwa meza hivi. Kuna mwingine alikuwa niambia, oh, I will introduce you to, I guess UN alipanga watu.
Ukudu nyuma tu. I don't know if I hear.
I hear, yeah. Waliambia atani organize nianze kulipangwa pesa. But I have to become, yeah.
Officially gay.
Yes, yes.
Did the character affect you at some point, you yourself, psychologically?
No, no, no. I would not let it. I would not let it. And everybody who is coming into this industry, kabla uingie jijue. Kaa chini, jiangalie. Before they judge you, Wewe mwenyewe kwanza jiangalie.
Judge yourself first.
Judge yourself, yeah.
Before they judge you, judge yourself first.
Yeah. Juu bro, wacha nikwambie, mi ningeenda. Ile pesa niko naonyesha hiyo ningeenda.
How much was the highest?
The highest, this was like how many now? Roysambu, I guess ndio ilikuwa the highest, because hiyo ilikuwa almost 900K hapo hivyo, if I'm not wrong.
For a night. For a night.
Lakini ukiangalia mtu anakutumia, hey!
Ojigbane,
Hata kama ningekuwa kweli, ungepitia wapi?
that will not have been your spec.
No, I, no, no.
You are offered 900,000 for a night.
Ni walikuwa nimeniambia. Walikuwa, alafu si ati wanakuambia, wanakupiga picha.
Kucha.
Si ati wanakutumia. Ni unaenda iko hapo. Unaekelewa hapo, unaambiwa sasa si pesa ndio hii. If possible, come wearing the wig with the one that you wear.
It's a fetish. I like you better with the wig and the tights.
And a dress and a makeup. Ningekuwa kwenda ningeenda kitambo mimi. So before you get into this industry, there's so many things that happens. We mwenyewe kwanza jiangalie, get ready psychologically, be ready. If you know you are gay, it's not, if you know you are gay, okay. If you know you are not, yeah, be very sure.
It's easier for you.
Now, na pesa isikudanganye. 'Cause kwa industry ya entertainment unajua pesa ina flowing hivi.
Yes.
Kuna mtu hata atakupatia tu saa hiyo phone, kuna mtu anaweza kupiga simu akwambie niko na shop na leo na lounge, wewe pitia usalimie tu watu nikupatie 50. Hiyo ni 50 imeingia tu hivi.
Ni kuinua mkono tu.
Kuinua tu mkono hivi. Hivi tu. Hello, Ofweneke here. My name is Dr. Ofweneke. Thank you. Shika 50 enda home. Wamekuona tu.
Sasa wewe ilikuwa tu uende tu uiname.
Ainama.
Ainama. Sit well. Don't remove the weave. I like it like that.
Usina.
Eh? Ojigba, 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 Ojigba. Eh?
This one's a good one.
Surulele.
This one a good one now.
Eh, I like it. The way you do that thing, do that thing, do that thing.
Do it. You have done it.
I am turned on. Make her come out for this place.
Sipendi issue.
Sha. Did it ever, while you were probably trying to move on now from Mama Kangi, now even I'm sure before you decided on now your current mama, ulikuwa sana, of course ulikuwa umekatia katiana. Kuna mademu ambaye kukataa because of Shaniqwa.
Yeah, wako.
Na mtu akona niibia makeup.
Kuna dem ameniambia, ai, mimi nakuangalia naona kama uko dem tu, mimi sikuoni kama mwanaume. I'm like, what? Fanya nikuonyeshe. Kuna I guess
Tutulena kamote ya.
kagonie nyoka.
Ukai. Ukai.
So madem I guess watatu hivi. Waliniambia, nikamwambia sawa. Watch me, mtaniona.
Kwenda bro, kuna ingepona hapo. Unaweza watch me tena. How did that make you feel? Did you regret the character?
No. No, because I came, let me tell you something, eh? There's nothing good in this life like coming into terms with your reality. You know, you and your reality,
Pamoja.
you accept the fact that I am a comedian. I will not stop acting because I've been rejected by women. Nakwambia hata kamtu kafupi. Unaona kamtu kafupi hivi? Ama mtu ana mguu, mtu ana miguu yote, mtu hata ana mikono, mtu hata amechomeka. Kila mtu has a person in this world.
Kila mguu iko na kiatu yake.
Kila mguu iko na kiatu yake. So I told myself, you know what? Si mimi nilipata msichana na akanizalia, nikiact bado nitapata mwingine.
Ulimpatia mimba kama Kevatin na Shaniqwa.
Kama Kevatin. Na nikapatia mtoto wangu jina Kevatin. Ni exchange tu, tunasaidiana hii dunia. So yeah. So basically uwezi kosa mtu kwa hii dunia. No matter how you look, no matter how beautiful you are, no matter how handsome you are, no matter how ugly you are. Kuna mtu wako. Kuna mtu Mungu aliumba, venye Mungu aliumba watu, kila mtu anakona mtu wake. Hata huyu Goliath, hata yeye tapata kamtu kamoja kazuri kafupi.
Katakuwa kanapanda ngazi.
Unamblow ya kiss.
Sikupendi.
Chukua. Kwa hivi. Kiss inafika na kurudia.
Usiongeze ingine.
Chukua kiss cafe ya.
But wacha nikwambie kitu moja, Ofweneke.
Yes.
I'm so disappointed. Because Ofweneke, every day I wake up in the morning, I take my notebook, naanza kuandika mistari, kutafuta skits. Naandika skits nini nini. I have three characters. I have a Shaniqwa, I have another mzee called Mzee Thiong'o I do.
I see him.
Yes, and I have another one now as me.
I love Mzee Thiong'o. I love him.
Yeah. So every day I write. I try to become the one of the best comedians. And every content I wanted to have some education in it, not just comedy, something you can relate to, and it will change your life.
Teachable.
So every day I try to do that every time. Ndio na mimi nipate watu wako na kampuni, I become an influencer, I become a brand ambassador, nipate kitu pia mimi. It's a job. I wake up to do that. It's a job. Then mtu anakuja mrefu. Juu ni mrefu tu. Anapewa kazi. Mwingine anakuja na kuranga sana. Ni mnono. Anapewa kazi zangu zote. Where am I heading this comedy? Wote uone kuna kingine kafupi katakuja. Kafupi excess. Kuna ni sawa, ni time yake.
Katapata.
But man, natangaza content kila siku. Nimekaa huku 16 years. I've been doing comedy for 16 years. Naomba tu wenye makazi na wachekeshanga. Mmejaa comment section hivi. Mbona mninyime kazi? Juu tu umekuwa mrefu.
Si finally shida yako ndio imekusaidia. Meno.
Yes.
Look at your teeth.
Yeah.
I remember there's a day my agency was, I had a dental company. And I remember one day I called you and you told me, Ofweneke, I respect you as my brother, but I'm going to turn down this job because hauko tayari kuclean time.
Yeah, you called me. Yeah. I was not ready. Yes. Time. Time. The time was not yet for me.
Ni nini ilikuwa na hii meno?
Meno yangu, sasa, unajua,
Sasa unaweza get
sasa, so basically, inaitangwa fluorosis ama inaitangwaje? Fluorosis. So ilianza kuchimbika. Hii ya juu. Ya juu ilianza kuchimbika. So ikichimbika inaacha some sharp, sharp edges. Sharp edges, eh? So hii lip after nimebrush asubuhi tu hivi inaanza kugwara hii lip side ya ndani.
Okay.
So niko na ulcers hazishangi za
Za meno.
lips, eh. So I was like, hey, this is becoming, it's getting out of hand. So nikaona nikupigie, nikasikia aibu. Juu nilikataa. Nilikataa. So I had to do some consultation here and there. I was told there's a doctor called Joe ako Imperial Dental Clinics. Yeah. So I went there, nikamwambia, can you do anything without changing my color? Anything. Akaniangalia, Joe akaniambia, there's no way.
The change, the color has to go.
You need to, the color has to go and we need to put you some crowns, some white crowns. I was like, are you sure? Because watu wamenijua hivi kwa kitambo, man. Sitaki kuchange brand. Kaniambia, we have no, kama unataka hiyo shida yote iishe. Nikamwambia sawa. So wakaenda wakanichukua. Yeah.
How do you feel?
I feel nice. I'm okay.
Sasa unacheka nini?
Ah, ah, sicheki. Oh, hii ni kucheka. Oh, umeishi kusikia hivi kutoka mzaliwe? Mnasikianga fiti?
I remember I've never bumped into that girl ever again.
Yeah.
She was my first girlfriend in high school. She was called Latasha Lakani. So over the years when I was growing up, because mimi niligrow Ocha, nikarudi Nairobi nikiwa around class 8. And I was very short.
I had a very squeaky voice, ka soprano.
Okay.
Then I had acne all over my face. Then nilikuwa na masikio cheveve.
Oh. Hey, you ugly, eh?
I also had to make it worse. I was ugly. Truth be told.
Hata sahi hujarecover vizuri, but
Sasa the last two were kumbafu. Sasa meno ndio ilikuwa shida kabisa because of the spaces, right?
Yes.
And this is very genetic. All of us in the family, all the men.
Kuna mwanya na kuna gate.
Kuna sasa unajua ukiwa maskini, ukiwa maskini ni gap. That's what I was saying. We are standing in the gap.
Oh, kuna gap. Jesus.
Ukiwa mdosi ni space.
It's a space.
Hey.
Na ukiaslekwi ni mwanya.
Mwanya. So it took Natasha to one day tell me in Form 1 High School, Aga Khan, Westlands, but you have the best smile ever.
Yeah.
I love the dental. And from that day, I smile like a fool. I never care.
Bas.
What you said was, let me judge me before you judge me.
Me, yeah.
So by the time you're pointing out my weaknesses, physically, spiritually, psychologically, financially, I have already told myself, yo, hata dem akuja niambie sina do.
Yes. You are set. You are set.
Mi ndio niko na hiyo account.
Ni kwani ni yako? Nani ako na pin?
Ni mimi.
Bas.
Na ni siri yangu. Mimi ndio najua. So unaniconfirmia nini?
Nikitoa shilingi 2 si ni zangu.
Bas.
Bas.
Hey.
Useme sina pesa, hujui nini niko kule ndani.
Kuna hope nimedeposit.
Kuna
Na ngoja mature na deal. Okay, this is supposed to be serious.
My mother told me, my mother bado ako na meno kama ile yangu ya kitambo. Na babangu ako na meno ya white. My mom told him, I'm a woman. And I was married by a guy with the white teeth. So you with your teeth, you'll get the most beautiful woman in this name.
With your brown teeth.
Yes. Nikamwambia sawa. So that's hiyo ndio kitu kuni keep going. Keep. Isipokuwa tu ni hiyo fluorescence ilianza ku hiyo fluorescence.
Kuong'olewa.
Hiyo tu. Me, I was good, imagine. Me niko tu sawa.
Embracing what looks like a weakness.
Yes, you embrace it. It's you. God had a reason alikuumba hivyo. Kuna mtu mwingine aliumbwa na mapua iko hii side.
Nani huyo? As you finish, bro.
Yeah.
There's a part you spoke about your boss at Insignia, and he said there are times you'd stop
Smoking.
the production to go and smoke.
So I used to be, when I used to do comedy club, I was a chain smoker. Chain.
Chain.
Yeah. I was packet.
How many cigarettes in a day?
Packet. Nikitoka kwa home nilikuwa, kuna best yangu alitoka karaoke, alikuwa niuzianga hapo chini. Nachukua packet ya Sportsman.
Kagonga. I don't know. I didn't understand that.
And so many actors are in this, by the way. So many actors.
Chini ya maji.
Chini ya maji. So many of them.
Smokers.
Yes. Go to those sets. Hizi show mnaona kwa TV. Go to those sets. Mtapata nguvu. So I was one of them. So I used to excuse myself every time. Alafu, you know, one of those, you'll understand. One of those moments, you're the one who kills the show, you know? Yeah. So you can call the shots, you know? Yeah. So mistari yako ndo inaua tena sana, you know? Alafu you want to look cool. So me, I thought smoking in a car cool. So it's like, hizo lines siwezi chapa, acha nichape fig moja, nichape hizo lines vizuri. Naambiwa, yes, kindly, sawa.
Kagui.
Kumbe najimaliza mimi mwenyewe. So ikakuja ikaanza kunidisturb. I was like, why am I, this is not me. I've not been brought up like this. My father does not smoke. My father does not drink. My mother does not smoke. My mother does not drink. Why am I smoking? My boss does not. Because my boss by then, Philip, was like my king, like my idol.
Idol.
So I went to him, nikamuuliza, mbona mimi munikatazangi kwenda kusmoke? Why don't you tell me, no, no smoking today, Kevin. Don't get back on set. Why? Why don't you tell me? Then Philip was like, when your time comes, nobody will tell you.
You will do it yourself.
You'll just do it yourself. And my time came, I quit clean.
How hard was it?
It was hard. It was really hard. But it's not as hard When you tell yourself, you know, we are doing this, wewe, yourself and I, mnaingia pamoja, mnakaa chini, mnaongea, mnaingia kwa mkutano, we are doing this, this is it, eh. So we are quitting, eh. Haya, kutoka kesho, no, eh. What made me stop ni mtoto. Juu ni kwenda kulala na mtoto, hata unasikia breath. Unajua when you start smoking unanukanga sigara everywhere, hata ukijinukia hivi unanuka tu sigara. So it's like, what am I feeding this kid? Juu nimetoka kusmoke, then uko hapo umelala, una hef, ni mtoto mdogo ana inhale juu na yeye lazima alale amekushika, lazima alale kando yako hivi. Then I was like, then I'm killing this kid.
There's a sacrifice that had to be made.
Yes. So I decided, you know what, from today I'm not doing it. Number one, stop hanging out wale watu wana smoking. Avoid them. Watakasirika ni sawa, but you know your purpose, you know why you are doing it. So I avoided people because the moment unaweza kuwa unaweza kusmoke, lakini ukiona mtu ana smoke unaweza kusikia tamaa. Kwanza mtu mmezoeana na yeye unasikia. So I avoided them. Nikaanza tu my own healing process ya kuacha ni nini. I quitted pole pole tu. Piu, hadi wa leo.
How many months? How many years now?
Years, it's been three and a half.
3.5.
Yeah. Three.
If you found Kangi smoking now, will you also tell him At your time?
It's your time. Your time will come. Umeona hii ndio fiti. Mi nimekulea, sijakuonyesha mambo ya sigara and anything, but umekaa ukaona hii ndio fiti. Your time will come. Kuko utampiga hata kwanza ukimpiga ndio worse. Ndio atasmoke sana.
Chafanya vitu zake. At his time.
At his time. Unaomba tu, you know what? You'll quit. I don't like this. Personally, mwambie your personal view. Me, I don't like it. But your time will come. We just hope it's going time ile uko na cancer already, sasa ndio una nini. Yeah. So Philip aliniambia, your time will come, and my time came and I quitted. Sasa namwambianga aminingi, anachekanga tu.
Bro, you're now into business.
Yeah. Hallelujah.
Oh, Maureen, nisaidie hiyo, nisaidie hiyo.
Yeah, I'm a CEO. I'm not in business, I'm a CEO.
You're a CEO.
Yeah. I'm a CEO.
Hey.
Yes. Ndivyo nimeona nikuje na yako peke yake juu zingine ni nini sana.
This is Shaniq's pure Pishori rice.
Shanix Pishori. Yes. So I went back to Mwea and I decided Mwea, we are known for rice.
I went to Mwea Boys.
But people, yes, I know. So people, because of tamaa ya pesa, wameharibu our
The authentic rice.
Mwea is known for pishori. Juu ya pesa so people, you know what happens? Pale ukienda pale Mwea, unaekea mchele, unapiga matusi Mwero, mambo, niwekee mchele kwa matatu, niletee mahali fulani fulani. So ni how much? Ni 170. But si pishori. Unaiweka pishori kadogo, ina mixiwa mixiwa, lakini una make sure iko na hiyo flavor unaweza nukia. I told myself, you know what? Let me go to Mwea. I had some few cash. Let me buy a few acres. Let me start farming. Na let me do pure, not mixed.
Pure pishori.
Mine, kwa shamba yangu, mine.
So this comes from your shamba.
My shamba, si ati kisiagi nenda kumixiwa sijui nini.
Kangi.
Ninapeleka tu kwa government, wananisiagia, wananipatia. So, juu tumeharibiwa jina Mwea kwetu. Because people wako na tamaa ya pesa. So unasikia mtu anaanza kuuzia pishori 180. Wapi utapata pishori ya 180?
Uongo.
Yeah. So I told them, I tell my clients, me I'll sell it for a little bit expensive, 230. But this one is pure pishori. Hii si ugali. Kuna kule mchele unapikanga natoka ugali.
Yeah, napata iko na unity.
Yeah, yes.
Jugusha anasema iko na unity.
Now this one is pure. So I told them, you know what? Wenye tutapata, we kama ukisikia ni expensive, wachana nayo. Kuna mwingine atanunua. Number 2. Kuna watu wananunuanga hii mchele yangu wakidhani nauza because of desperation. No, I'm not selling you. There's a lady the other day, I'm sorry to say this.
I'm not even sorry actually, because she was not right. My watu wangu wa kudistribute, I deliver the whole of Nairobi. So watu wangu wa kudistribute wakanipigia simu, wako somewhere called Jacaranda. Okay? So they in Jacaranda. Udem amepiga simu akasema niaje, kujeni mniletee mchele hapa Jacaranda. They wamesimama hapo for 1 hour Ofweneke. A whole 1 hour wakingoja. Then I'm calling her, I'm hey, madam, hello, hi. Si utume hata mtu kama if you, kama umeshikana tuma mtu ama utuambie mahali tunaweza kuachia juu watu wangu wamesimama hapo sana na wanafaa kwenda hadi Ruaka, yani usiku. Guess what she told me?
What?
Shaniqwa, kama hutaki nikupromote, unajua niko na mchele personally. Na nataka kukufanyia tu because I want to promote you. Kama huwezi ngoja si uachane nayo basi. Why would you tell someone like that?
Excuse me?
Yeah.
Excuse me?
Yeah. Excuse me.
Excuse me?
So I was cool. Nikamuuliza, so tukungoje for another how long? Kanipatia 30 minutes. After 30 minutes I called her. Nikauliza watu wangu, amekuja bado? Then I called her. Then guess what she said now this time? She told me, wewe kama hutaki kupromotiwa, wacha tu nikule mchele niko nayo. Nikamwambia asante sana. Hata ungesema hivyo kitambo. So people should when
No, if she's watching the show, shame on you.
shame on her, my yeah.
Shame on you. In fact, may you even lack the rice that you already had.
Eh? So when you see an artist start a business, he is not doing it because of desperation. It's just an invest. Juu mnatuchekeleanga sana tukisota.
Tukiweka pay bill.
So si ati I have this company, Shaniq's Pure Mwea Pishori, ati now I'm desperate. No, it's just an investment I've decided, and my aim is to maintain the Mwea Pishori rice. I hope my governor will watch this one because I told her Mwea Pishori, Mwea should be known for Pishori. Now tuache kama kuna mtu anawatch video na unauza mchele Mwea na una mixingi, shame on you. Wacha kumix, mnatuharibia jina ya Mwea. Mwea is very famous. Mwea is known for pure pishori.
Yes. For 3 years in a row, Monday to Monday, lunch and supper, I ate Mwea rice.
Yes, kindly. Yes. Mwea Pishori. And it's amazing. But hii kumixiwa, unaletewa mchele inakaa funny, unapika, unaanza kukorofisha na house girl juu imetoka kama ugali. Na makosa si ya house girl. Uliletewa ka ugali. Kaunga. Yeah, so my basic aim is to make sure that our Mwea is glorified and the nini yake imemaintainiwa venye iko. That's why I decided, you know what, let me be a farmer, let me sell pishori pure. Hata kama nikipata watu watano, ni wangu. Customer watano wamenitosha.
Bro, I lay my hands on your business.
Amen. Amen.
May the growth be seen.
Amen.
May the overflow flow.
Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Waonyeshe, waone.
Ah, ndio hiyo ameona. Shaniqwa.
Wasiseme ati yo. Na ndio tumeanza, so branding iko si poa sana.
Ndio. Bro, kwani nakula branding?
Oh.
Umesikia nachukua ati kasupu na kaeka juu ati.
Ako nimekuletea, enda may God bless you with that one.
Ah, we ni mjanja, umeleta kwa mtumishi. Hey.
Sasa hiyo niombe.
No, it is well.
Kwa hii comedy I guess wewe ndio tunakutambua, wewe ndio unakaribia Mungu sana. Ukiangalia vizuri kwa hii comedy.
No, nimerealize every time that even yesterday Chipkizi had an issue with a brother, and he calls me and tells me, "Kate, weba aya ngukulie nunu tuna ka small issue ah? Nunu tuna ka accident. Sijakolo kutisha do, nimecall tu kukuambia kuna mtu usie
Yeah. Yeah.
na wewe utajua kitu cha fanya."
Sasa kama wewe ndio umekaribia kwa hii comedy, wewe ndio umekaribia Mungu sana. So hata mimi nikipata some spiritual, Mungu agese nakujua sana. Mimi kabla nifikie Mungu nitakaa.
Ni ile miaka ya sigara.
We na Mungu, we na Mungu, we na Mungu mko hivi.
Hiyo harufu ili
So nikitaka some by the way, on a serious note, nikitaka some intervention ya in the industry, you're the only person I can get to very fast. My personal life, my mother is a pastor. So yeye ndo napigianga. My mom is a pastor. So yeah. God akubless.
I got you, bro.
God akubless, man.
I got you, bro.
Thank you.
I got you.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Lessons at 30 with the one and only Mc Kevatin, aka Shaniqwa, live on Lessons at 30 with Dr.
Yeah.
Ofweneke. Man, if you have not learned anything, I think for me, my take home today in this lecture room, my lesson today has been time, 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 time.
Time.
No matter what, everything, it's at its own time.
Time. At its own.
Your problems will end at its own time. Your blessings will come at its own time.
Yeah. Yes. Yeah.
Your challenges that you're going through is because that's the time.
Yes. Yes. Your time. Your time. Now you'll enjoy the fruits. Accept whatever you're going through right now. Where accept. It's you should come into reality, into terms with your reality. Come into terms with your reality. Then allow God's timing. 11th hour. Unasikia 11th hour? Mimi hata mimi na Mungu tunakuanga hivi. Because I believe God huanga amekutengenezea journey yako. Your own journey. Everybody has their own journey. Na usiwahi judge mtu. Saa za ku DM mara kama huja reply, labda uko busy hata hujaziona, nitashinda nikisema Ofweneke na kwanga na maringo hata ni nyingi. But you don't know what that guy is going through. Pia yeye kuna life yake, kuna journey yake. Maybe uko busy, uko meeting, uko shoot. Kama saa uko tumekuwa hapa for almost 1 hour. Maybe kuna watu wana ku DM na hujaona. Na si makosa yako.
Bro, thank you for coming on the show.
Thank you, sir.
I honor you. I thank you so much.
Anytime. I respect you, man.
Thank you, sir.
Yeah.
Lessons at 30 with Dr. Ofweneke. See you on the next one. Subscribe, like, and of course, hit the notification button. Today has been one of those lessons. And to the new students who are subscribing right now because of this episode, karibuni, welcome.
Welcome, welcome, welcome.
This is where we learn. This is Lessons at 30 with Dr.
Yeah.
Ofweneke. See you in the next class.